Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri itwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Frolian anayepatikana kwa simu nambari 0652 49 57 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda ninayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 27 tuliweza kuishia pale ambapo Bernard alijiapiza kwamba ni lazima aende hospitali kumsaidia mwanaye. Hakujali kabisa wazazi wa Lucy watamtukana kiasi gani. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 28. David naye akiwa nchini Ufaransa, taarifa za kuugua kwa mtoto wake aliweza kuzipata mapema, na alipoelezwa tu kwamba tatizo kubwa linalomsumbua mtoto wake ilikuwa ni kupungukiwa na damu, aliona ni vyema aende hospitali ili aweze kutoa damu yake na kuisafirisha haraka kutoka Ufaransa kuja Tanzania. Aliona aende hospitali haraka, ikiwezekana atoe damu isafirishwe kutoka Ufaransa kuja Tanzania kwa ajili ya kumsaidia Precious wake. Jambo lililomsumbua na kumshangaza sana David ilikuwa ni pale madaktari walipompima grupu lake la damu ili waone kama linaendana na grupu la mtu aliyekuwa anahitaji kumchangia damu. Aligundua kwamba makundi ya damu yako tofauti. Makundi ya damu kati ya David na mwanae Precious yalikuwa ni tofauti. Damu ya David ilikuwa ni grupu A na damu ya mwanae Precious ilikuwa ni grupu O. Hivyo kivyovyote vile damu yake isingeweza kabisa kumsaidia Precious. Alishangaa sana David kuona magrupu ya damu yako tofauti. Wazazi wa Lucy pamoja na Lucy walionekana kukata tamaa kabisa, walishindwa kujua hatima ya mtoto wao itakuwaje. Nyuso zao zilionekana kujawa na huzuni sana kila walipokuwa wanamtazama Precious ambaye kwa muda ule alikuwa amejilaza tu kwenye kitanda huku mama yake akiwa ameketi pembeni kwa ajili ya kumbembeleza. Wakiwa katika hali ile, mara mlango wa kuingia pale ndani ulifunguliwa na alikuwa ni Bernard aliyewasili mahali pale. Aliingia Bernard. Alikuwa ameingia Bernard pale hospitali, na kitendo cha kumwona Bernard ameingia mahali pale, tabasamu zito alilionyesha mtoto mdogo Precious, kwa sababu alikuwa akimpenda sana Bernard, na hii ilikuwa ni kutokana na ukaribu uliokuwepo baina yake na Bernard. Alianza kufurahia mtoto yule mara baada ya kumwona Bernard, na hali ile iliyoshangaza sana hata wazazi wa Lucy, kwa sababu walishindwa kabisa kuelewa. Walishindwa kuelewa ni kwa nini Precious aliachia tabasamu zito na kufurahi mno mara baada ya kumwona Bernard aliingia pale ndani. Walishindwa kabisa kuelewa baba Lucy pamoja na mama Lucy. We Baradhuri, umefuata nini hapa? Alizungumza na kuuliza mama kwa sauti kubwa huku akiwa anamtazama Bernard. Aliuliza vile mama Lucy huku akiwa anamtazama Bernard. Samahani mama, nimekuja kujua hali ya Precious tu kwa sababu nilikuwa nimepata taarifa kwamba hali yake si nzuri. Wewe uje umuone mjukuu wangu kama nani na kwa misingi ipi? Hivyo nataka nikueleze nini wewe kijana mpaka uelewe kwamba hatutakiwe karibu na binti yetu. Hebu toka haraka. Toka hapa na wala hatuhitaji kuiona sura yako hapa. Alizungumza mama kwa ghadhabu kubwa na kumtaka Bernard aondoke pale hospitali. Jambo lile lililokuwa limetokea lilimsononesha sana Lucy, na kwa kuwa hakuwa na njia yoyote ya kufanya, japo yeye ndiye aliyekuwa amemtaarifu Bernard juu ya hali ya mtoto, aliendelea kumbembeleza tu Precious ambaye kwa muda ule alikuwa akimlilia mno Bernard. Alikuwa analia. Alikuwa analia tu yule mtoto mara baada ya kuona mama Lucy akiwa anamtukana Bernard. Mtoto naye alikuwa ameanza kulia. Baba Lucy kwa mikono yake mwenyewe akamchukua Precious kutoka kwa Lucy na kumpatia Bernard. Alipofika tu katika mikono ya Bernard, Precious alionekana akitabasamu sana, na hii ilikuwa ni kutokana na jinsi alivyokuwa akimpenda mno, mithili ya kwamba alikuwa akitambua kwamba ndiye baba yake mzazi. Alikuwa anampenda sana yule mtoto Bernard, na ni kama alikuwa anafahamu kabisa kwamba Bernard ndiyo baba yake. Kitendo kile kilionekana kumuudhi sana mama Lucy, na alikuwa amebaki akimtazama Bernard kwa hasira mno.
Na wakati yale yakiwa yanaendelea, mara kaingia daktari pale ndani na kutoa taarifa ambayo ilikuwa ni taarifa njema mno. Aliingia daktari. Ndugu Bernard. Naam dokta. Sasa natumaini uzima wa mtoto tumeshaupata, kwa sababu tumeifanyia vipimo damu yako na imeonekana haina tatizo lolote na inafaa kabisa kumuongezea mtoto. Ilikuwa ni sauti ya daktari ambayo ilikuwa ikimtaarifu Bernard kwamba damu aliyokuwa amemtoa ilikuwa ni nzuri, haikuwa na tatizo lolote na ilikuwa inafaa kwa ajili ya kuongezewa ile mtoto Precious. Taarifa zile zilikuwa ni za furaha sana kwa wote waliokuwepo pale ndani, na Lucy alishindwa kabisa kujizuia. Alishindwa kuizuia furaha aliyokuwa nayo. Akasimama pale alipokuwa amekaa na kumkumbatia Bernard mbele ya wazazi. Alimkumbatia tu. Mama Lucy akaona anazidi kukereka sana na yale ambayo yalikuwa yanaendelea pale ndani. Akaona ni vyema toke nje tu. Lakini cha ajabu na ambacho kiliwashangaza Bernard pamoja na Lucy, baba Lucy yeye alikuwa akionyesha tabasamu tu na alikuwa anaonekana kulifurahia lile ambalo lilikuwa limetokea pale ndani. Baba Lucy alikuwa amefurahia, na kabla hajatoka nje akamshika Bernard begani mithili kama anampa matumaini ya jambo fulani hivi. Hali ya Precious ilianza kutengamaa. Alikuwa na mara baada ya kuongezewa damu ile iliyotoka kwa Bernard ambaye ndiye baba yake mzazi. Wakiwa nyumbani, jambo lile alilokuwa amelifanya Bernard liliwashangaza sana wazazi na hasa Mama Lucy, ambapo walikuwa wanajiuliza ni kwa jinsi walivyohangaika kuitafuta grupu la damu lililokuwa linaendana na damu ya mjukuu wao bila kupata. Walikuwa wanajiuliza tu kwamba iweje damu ya Bernard iendane naye moja kwa moja. Walikuwa wanajiuliza na kulifikiria sana jambo lile, lakini hawakulitilia maanani. Wakaona pengine yawezekana magrupu ya damu zao yalikuwa yanaendana tu. Ikiwa imepita takriban miaka 4 na miezi kadhaa sasa tangu aweze kuondoka, leo David naye alikuwa akiwasili katika ardhi ya nchi yake kwa mara nyingine tena kutoka nchini Ufaransa ambako alienda kwa masuala ya kikazi. Alikuwa anawasili David Tanzania. Alipofika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere akiwa na matarajio ya kumkuta Lucy kwa ajili ya kumpokea, kwa sababu taarifa za kurudi kwake alishamjulisha mapema, lakini Lucy hakuonekana pale. Alikuwa hayupo pale Lucy. Alijaribu kumtafuta katika mawasiliano yake kwa njia ya mtandao, lakini Lucy alikuwa hayuko hewani wakati ule, alikuwa hajaenda kumpokea. Kwa wakati wote ule Lucy alikuwa pamoja na Bernard kwa ajili ya kumaliza changamoto ambazo zilijitokeza na kuwafanya wasiwe karibu kama walivyokuwa hapo awali. Na kutokana na upendo wa kweli na wa dhati kabisa uliokuwepo kati yao, jambo lile likawa ni dogo, wakaweza kuyasahau yote yaliyopita na wakaendelea na ukaribu wao, japo wataendelea kufanya kuwa siri mno. Furaha zikiwa zinaendelea baina yao, yani Lucy pamoja na Bernard. Lucy akakumbuka kwamba siku ile ndiyo siku ambayo David alikuwa anarudi. Alipoteza masaa yake. Kwa muda ule alikuwa anapaswa kuwepo uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea, japo tayari alikuwa ameshachelewa kwa takriban nusu saa. Muda ule alikuwa anapaswa kuwepo uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea David, japo alikuwa ameshachelewa takriban dakika 30 hivi. Akachukua simu yake ili aweze kuona kama David atakuwa amempigia, lakini simu yake ilikuwa imezima chaji. Hakuhitaji kuendelea kuchelewa zaidi. Lucy akaagana na Bernard na kuingia kwenye gari yake kwa ajili ya kuwahi uwanja wa ndege kumpokea David. Mara baada ya kusubiri zaidi ya dakika 20 bila kumuona Lucy kuja kumpokea, David aliamua kukodi usafiri na kisha kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani pia hakuweza kumkuta Lucy. Akabaki kujiuliza ni wapi atakuwepo kwa muda ule, kwa sababu kila alipokuwa anajaribu kuuliza kwa wazazi pamoja na ofisini kwake kote, Lucy hakuwepo kabisa. Mara baada ya takriban muda wa dakika 40 tangu afike nyumbani, ndipo alipomuona Lucy naye anafika pale nyumbani akiwa sambamba na binti yao. Lucy alionekana kuwa na hofu sana, kwa sababu alikuwa anahisi kivyovyote vile lazima David atakuwa amekasirika sana kutokana na kutoenda kumpokea. Alijua David atakuwa amekasirika sana, lakini jambo la kushangaza, David hakuonyesha hali yoyote ile ya hasira, bali alikuwa ameonekana mwenye furaha sana mara baada ya kumuona Lucy pamoja na mwanae Precious. Alimkumbatia Lucy na kumbeba Precious, lakini alikuwa anawaeleza kwamba alikuwa amewakumbuka sana kipindi chote ambacho alikuwa mbali. Alikuwa amefurahia sana David. Shikamoo wanko. Ilikuwa ni sauti ya Precious akimwamkia David. David alibaki akitabasamu tu.
kwa sababu alikuwa anajua kwamba ilikuwa ni vigumu sana Precious kuweza kutambua kwamba yeye ndiyo baba yake, na hiyo ilikuwa ni kutokana na kutokuwa naye karibu kwa muda mrefu sana. Lucy aliweza kuomba msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea mpaka David akaamua kurudi nyumbani mwenyewe pasipo yeye kwenda kumpokea. Lakini David akamtaka siwe na shaka lolote zaidi, yeye alikuwa anamshukuru tu Mungu kwa kuweza kumrudisha salama. Mara baada ya maongezi machache kumalizika, David alionekana mwenye furaha sana kwa kuweza kumkuta Precious akiwa salama. Lakini ghafla David akazungumza jambo ambalo lilimshtua sana na kumshangaza Lucy. Alizungumza jambo ambalo Lucy alishangaa sana. Hakika nimefurahia sana kukutana na mama Precious pamoja na Precious wangu mkiwa salama. Lakini kesho panapo majaliwa nahitaji kwenda kupima DNA na Precious, maana nilishangaa sana wakati alipopata tatizo la kupungukiwa damu. Nilipokuwa nahitaji kutoa damu yangu kwa ajili ya kuisafirisha kuja huku kumsaidia mtoto, eti grupu la damu yangu lilionekana kuwa ni tofauti na lake. Ni maneno aliyozungumza David ambayo yalimshangaza sana Lucy, yalimwacha mdomo wazi Lucy. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 29 ndani ya Thamani ya Fukara.